Tukio la kwanza linamhusisha mtuhumiwa ambaye amefahamika kwa jina la Selemani Haruna maarufu kwa jina la Kwatu mwenye umri wa miaka 24. Huyu ni makua mkazi wa Kimara Temboni ambaye amekamatwa kwa tuhuma za kumuua binti wa kazi aliyefahamika kwa jina la Edita Charles mwenye umri wa miaka 22 Mkerewe, ambaye alikuwa anakaa kwenye eneo la Kimara Temboni, na baada ya kumuua aliuficha mwili wa binti huyo kwenye store ya nyumba na kuweka vifaa vya ujenzi juu yake ili asiweze kupatikana. Uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa mtuhumiwa huyo ambaye nimemtaja kwa jina lake, tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2022 alifika kwenye nyumba hiyo ya mama aliyefahamika kwa jina la Agata Stanislaus akijifanya ni fundi wa umeme na kwamba alitaka kuweka balbu katika nyumba hiyo. Baada ya kuingia kwenye nyumba hiyo, alianza kumshambulia kwa kitu chenye ncha kali binti huyo aliyejulikana kwa jina la Edita, na baadaye akamuua. Baada ya kumuua, alivunja chumba cha mama mwenye nyumba, akaingia ndani, akaiba pesa taslimu shilingi 1,800,000 na kuondoka nazo. Jeshi la polisi lilipata taarifa hiyo na kuanza kufanya uchunguzi wa kina, huku ikihusisha wataalamu wake wa uchunguzi wa kisayansi na kutumia vyanzo vingine vya kiuchunguzi, na kufanikiwa kubaini kuwa mtuhumiwa huyo siku hiyo aliingia kwenye nyumba hiyo majira ya asubuhi baada ya mama kuondoka, na alikuwa ameshabaini mama huyo akiondoka anarudi usiku saa 3. Aliingia akamuua na kuiba vitu hivyo. Mtuhumiwa huyu alihojiwa kwa kina, akakiri kufanya tukio hilo, akakiri kuiba pesa hizo, akakiri kuonyesha kiasi cha pesa alizoziiba ambazo zilipatikana shilingi 600,000, na pesa zingine alikiri kwamba tayari alikuwa amekwisha fanya manunuzi, ikiwemo kununua simu mpya aina ya Infinix, lakini pia alinunua nguo mbalimbali na matumizi mengine binafsi ya kistarehe. Mtuhumiwa huyo aliweza kuonyesha vitu hivyo pamoja na pesa, lakini pia alionyesha sehemu alipomficha binti huyo kwenye store ya nyumba hiyo ambayo alikuwa amewekea vitu mbalimbali vinavyohusiana na ujenzi ili asiweze kupatikana. Kitendo alichokifanya mtuhumiwa huu ni cha ukatili uliopita kiasi. Atapelekwa mahakamani haraka iwezekanavyo na atashughulikiwa vizuri kwa mujibu wa sheria kulingana na tukio alilolifanya. Jeshi la polisi limeendelea pia na ufuatiliaji wa masuala mbalimbali, na katika hatua nyingine jeshi la polisi limeweza kumkamata mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Jonas Ziganyike mwenye umri wa miaka 71. Huyu ni mstaafu wa Jeshi la Wananchi ambaye ni mkazi wa Mbezi Juu eneo la Kinondoni. Mtuhumiwa huyu amekamatwa na anaendelea kushikiliwa kwa tuhuma za kumuua baada ya kumpiga risasi mtu aliyofahamika kwa jina la Patient Romward mwenye umri wa miaka 48 ambaye ni mfanyabiashara mkazi wa Wazo ambaye alifika kwenye eneo nimelolitaja na wenzake kwa nia na lengo la kuangalia mipaka ya kiwanja chao ambayo inadaiwa ilikuwa na mgogoro na mtuhumiwa. Baada ya kufika eneo hilo tarehe 9 mwezi wa 7 majira ya saa 4 asubuhi, Resi Senso ambaye alikuwa na marehemu waliangalia kiwanja chao, lakini mtuhumiwa akatoka ndani akiwa na bunduki aina ya Mark 4 ikiwa na risasi, akampiga risasi na kuweza kumuua. Na baada ya tukio alitoweka, na jeshi la polisi lilifanya ufuatiliaji wa haraka na baadaye kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa maeneo ya Kibaha maili 1 na kumrudisha Kinondoni kwa ajili ya kuendelea mashtaka yake. Bunduki iliyotumika katika tukio hilo aina ya Mark 4 imepatikana ikiwa imebaki na risasi 4, na eneo la tukio yaliokotwa maganda 4 ya risasi ambayo kimsingi yalitumika katika kusababisha kifo cha mtu ambayo tayari nimemtaja. Mtuhumiwa huyu naye atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na jitihada zake za kuzuia vitendo vya kihalifu. Na katika hili, operesheni kali dhidi ya uhalifu na wahalifu inaendelea huku ikiongozwa na taarifa fiche ili waweze kukamatwa watu wanaopanga njama au wanaofanya vitendo vya kihalifu ambavyo kimsingi ni kinyume na sheria za nchi. Katika operesheni hii, ukiacha matukio ambayo nimeyataja, wamekamatwa watuhumiwa sugu 8 ambao wanajihusisha na makosa ya uvunjaji wa nyumba usiku na kuiba, lakini pia wanaiba vifaa kutoka kwenye magari mbalimbali zikiwemo taa, side mirror na show za magari. Watuhumiwa hawa wamekamatwa akiwemo mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Jumanne Omari. Huyu ni mkazi wa Mikwabe akiwa na wenzake 7 ambao wamekutwa wakiwa na vitu mbalimbali vya wizi zikiwemo TV 4, lakini pia laptop 2, sabufa 1 na simu za aina mbalimbali ambazo wameziiba katika maeneo tofauti tofauti. Watuhumiwa hawa pia wamekutwa wakiwa na vifaa mbalimbali vya kuvunjia ambavyo ni pamoja na kisu, panga, bisibisi, lakini pia na vitu vingine vinavyotumika katika kutenda uhalifu. Watuhumiwa hawa wamekutwa wakiwa na gari ambalo wanalitumia baada ya kuiba vitu hivi kwa kuvunja. Gari hilo ni namba T 787 DGW aina ya Toyota Gain ambalo nalo limekamatwa na kutwa likiwa na vitu hivi ambavyo vimeibwa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutoa wito kwa wananchi wote kuacha kujihusisha na vitendo vya kihalifu, kwani kwa kufanya vitendo hivyo watakamatwa na watajikuta wakiwa katika msuguano mkali wa kisheria na vyombo vya dola.